Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo. Hujambo, karibu nikupashe. Happy Sunday. Nataka nikuonyeshe kwamba maisha magumu ambayo serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inapitishia Wakenya, mateso ya kutokuwa na ajira, jinsi ambavyo kumesukuma Wakenya mpaka kumshambulia rais jukwani wakitafuta kazi, wakitafuta attention ya rais. Kulikuwa na taharuki mjini Kilifi baada ya hotuba ya Rais William Ruto kuvurugwa kwa muda mfupi na mtu aliyekuwa na wasiwasi mkubwa ambaye kwa namna fulani alifaulu kupenya ulinzi wa rais, yani presidential security, na kumfikia Rais William Ruto jukwani, mahala ambapo mvutano ulikuwa karibu Rais William Ruto aanguke chini. Sasa tukio hili ambalo lilirekodiwa waziwazi mbele ya kamera lilimshuhudia kijana huyo akielekea jukwani wakati Ruto alipokuwa akitoa hotuba yake katika hafla ya shukrani ya katibu mkuu wa masuala ya vijana Fikirini Jacobs. Huyu kijana alijieleza kwamba ametoka all the way from Nairobi up to Kilifi katika hafla ya Thanksgiving ya Fikirini Jacobs. Unaona vile ambavyo Wakenya wanateseka kutafuta kazi, na utasikia viongozi wengine wakisema two term. Sasa katika tukio hilo, mtazamaji wangu, la muda mfupi lakini lililojaa taharuki na mkanganyiko mkubwa, Rais William Ruto alilazimika kusitisha hotuba yake huku maafisa wake wa usalama wakijaribu kwa haraka kumdhibiti huyo kijana na kumtoa karibu na William Ruto. Katikati ya vurugu hizo, Ruto ambaye alionekana kustushwa na tukio hilo karibu alipoteza mwelekeo, yani balance, wakati wa mvamizi huyo alipoondolewa kwa nguvu na maafisa wa usalama. Katika kanda hii, I want you to watch it keenly. Utagundua karibu William Ruto aanguke chini because huyu kijana alikimbia akamshika William Ruto bega. Ndio, huyu kijana alikuwa na Biblia na ukimsikiliza vizuri atasema kwamba ametoka all the way from Nairobi. Huyu kijana hakukuwa jambazi, anataka kazi. Mtu hawezi akatoka all the way from Nairobi bila kutafuta kazi. Maisha magumu.
Yes. Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake.
Wapenzi watazamaji wangu, ninataka muwe washuhuda wangu baada ya kuangalia hiyo kanda. Huyu kijana hakukuwa na silaha ambayo tunaweza tukasema kwamba maisha ya rais yalikuwa hatarini. Silaha ambayo alikuwa nayo peke yake ni Bible. Kama ulikuwa makini kumwona, Biblia, kitabu kitakatifu ndicho alikuwa nacho kwa mkono, na alienda akamshika rais kwa bega akiwa na hicho kitabu. Kama uliona Biblia kwa mkono, Kimwambia kwamba nimetoka all the way from Nairobi. Mimi kama kijana mwenzake, I understand the frustration ya kutafuta kazi. Na hii ndio ile serikali ambayo iliweza kuahidi wananchi wa Kenya kwamba vijana mtapata kazi, hamtahitajika kuenda kuzumbuka zumbuka hapa hivi mkitafuta attention ya rais kutafuta kazi, bali vijana wote ukihitimu kutoka kwa chuo kikuu unapata kazi. I understand the frustration we the youth tunapitia hapa nje kutafuta kazi. Kwa hivyo automatically huyu kijana alikuwa anatafuta kazi, maisha magumu yamemsukuma. He wanted a favor from the president, at least apate ka. Kama ulikuwa makini, umesikia rais akisema kwamba, kwa sababu alimsikiliza akizungumza, alisema kwamba huyu kijana alipata nafasi na akaitumia vizuri, jinsi ambavyo Fikirini Jacobs aliweza kuitumia, huyu ambaye ni katibu wa vijana, kwa sababu Fikirini Jacobs alikuwa Azimio akiandamana, nafasi ilipoingia akaichukua, na William Ruto mwenyewe alisema kwamba atamwangalia huyo kijana. Sasa kitu ambacho ninakishangaa, vijana wote ambao tuko Kenya tutakuwa tunategea mahala ambapo rais yuko, tunahatarisha maisha yetu, tunakimbia mpaka mbele yake, tunakwepa maafisa wa polisi, au wakati mwingine tuweze kupigwa ili kupata attention yake atupe kazi. Hivi ndivyo rais huwa anataka kuwapitishia wananchi mateso, ndiposa wananchi tutafute attention yake. The president should understand that ni mateso, ni njaa, ni kazi, ni maisha magumu yanayosukuma mwananchi mwenye yuko na akili kuhatarisha maisha yake mahala ambapo KDF wamelinda, mahala ambapo Recce Squad wamelinda rais, anapenya mpaka anaingia pale mbele. If this was not stage managed, if it was not stage managed, if this was a real episode, then Kenya tuko na shida. If this was not stage managed by the government, ili waanze kusema kwamba rais listens, the president listens to common mwananchi. If this was not stage managed to depict that the president to do listen to common mwananchi, then Kenya tuko na shida. Haiwezi ikawa kwamba kazi zinakosa twende kung'ang'ania kutafuta attention ya rais. Of course, wengine mtaanza kuargue mseme Mr. Ezra, this is threatening the life of the president. Sijakataa, lakini kijana hakukuwa na silaha. Kijana alikuwa na silaha ambayo ni Biblia, kitabu kitakatifu. Ladies and gentlemen, wengine mtasema kwamba the president needs to be protected, hata hapaswi kufikiwa na yeyote. Ninajua, unajua tukio hili la hivi la leo linakuja miezi 3 baada ya Rais Ruto kupitia hali kama hiyo katika kaunti ya Wajir. Mnamo Februari tarehe 12, Ruto alikuwa Wajir kwa ajili ya utoaji wa fedha za Nyota, mtaji wa kuanzisha biashara, ambapo tukio lilitokea. Kijana alitokea upande wa kulia wa jukwaa akimkaribia Rais Ruto kutoka upande ambao rais hakuweza kumuona. Alipokuwa akizungumza na wananchi, kijana huyo akaingia. Hata hivyo, walinzi wa rais walichukua hatua ya haraka na kumdhibiti kijana huyo kabla hajamfikia rais. Kuna president escort mzuri sana, aliweza kumchukua akamweka kando, because hauwezi ukajua ni nani ambaye ni tisho kwa rais, but lazima ujue kitu ambacho kinafanya wananchi wanahatarisha Maisha mpaka kukimbilia mpaka penye rais yuko ni mateso, ni gharama kubwa ya maisha, ni uchumi mbaya, ni ukosefu wa ajira.
Vijana ya Wajir, asanteni. Hey! Pole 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 pole. Achana na yeye, achana na yeye. Wacha relax hapo, keti hapo, keti hapo, si chini. Nakutana na wewe, keti hapo. So mjue ya kwamba tunawapenda sana, tunataka kushirikiana pamoja na nyinyi.
Kwa sababu hauwezi ukaingia mahala ambapo rais yuko, ladies and gentlemen, kama uko na silaha. Hauwezi bana, hauwezi ukaingia penye rais yuko na silaha bana. Kitambo hata ufikie rais kama uko na silaha utakuwa umemalizwa. Vitu ni vingi ambavyo vinakuwa karibu na rais ambavyo vinazuia vilipuzi. Mawasiliano wako nayo. Hawa ni vijana ambao wanajitafutia kazi. Lakini vile vile mnakumbuka 2025 May, Ruto alinusurika kwa taabu baada ya kupigwa kiatu kwa kichwa alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara katika kaunti ya Migori. Na nielewa mtazamaji wangu. Vile vile Februari mwezi wa 6 akiwa Mombasa, Ruto vile vile mtu mwingine ambaye hakutambulika alikimbia jukwani wakati wa rais alipokuwa akizungumza, lakini Ruto aliingilia kati. Some of those things I can say, kama hiyo yenye mtu alikimbia penye Ruto hako akamwambia kiti chini tuzungumze, that can be a stage managed. But hii ya leo bana, kijana amekimbia akiwa na Biblia. If it was not stage managed, kijana alienda kutafuta kazi. Kwa hivyo wasimfinye tafadhali. Ninajua kwamba hao walinzi wataenda wamfinye finye, wajaribu kumuinterrogate. But the real problem that Kenyans are facing, it is lack of jobs. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Kwa hivyo rais asitarajie Wakenya wote waanze kutafuta attention kutoka kwake ndio awapee kazi, kwa sababu alisema kwamba huyu kijana alitumia nafasi yake vizuri. Apeane kazi kwa vijana, vijana waache kuhatarisha maisha yao kutafuta kazi. Vijana waache kutembea masafa marefu. Unaona ametoka Nairobi mpaka Kilifi kwenda kutafuta attention ya rais apate kazi. Sijui wazo lako ni lipi mtazamaji wangu.